Wamekulea katika hali hiyo, wamekusomesha na hizo pesa Bwana Yesu asifiwe. Na lakini zaidi ya yote lazima ujue kwamba ni msingi gani umetokea, maana kila msingi una mateso yake, kila msingi una majaribu yake, kila msingi una hali zake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulipokoka ama kuokolewa na Yesu, tuko kwenye maisha ya vita. Kila siku tunajikomboa, kila siku. Hata mtu asikwambia wewe ulifanyia ukombozi ukamaliza. Ukombozi ni kitu cha kuendelea, maana kuna vitu vingi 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 ambavyo vinakuwa ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wengi nilikuja kugundua tulipoanza mafundisho haya na tukasema tutakuwa sana tukiombea mambo ya ukombozi, niliona watu walikuja, maana walikuwa na matarajio ya kukombewa, ya kutolewa mapepo, ya kutolewa, ya kufunguliwa. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Ukombozi si kule tu kuombewa kutoka mapepo, bali ukombozi ni ufahamu unaupata. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi si kule tu kufunguliwa, kutolewa pepo, maana pepo zinaweza toka na zikarudi tena. Haleluya. Maana lazima upate kujua kwamba kuna mapepo ambayo nilikuambia ya kiuchawi na kuna mapepo mengine yana haki ya kukumiliki. Hayo si mapepo unaweza kwenda ukiombeombewa. Hayo ni mapepo ambayo, na ukitaka kujua lile somo tutajifundisha leo, utaona tulikuwa tunaongea kuhusu Abrahamu na tukaona Abrahamu akiwa ni mtoto wa familia, baba yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na madhabahu. Lakini hata wakati Abrahamu ameanza safari yake na Mungu, si kwamba ile safari haikuwa na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafikiria ukishaokoka basi wewe umemalizana. Changamoto ni kitu cha kumfanya Mkristo aendelee kukua. Changamoto, bila changamoto huwezi kuendelea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwa kweli Mungu akuokoe na kila kitu kiwa amemalizana na shetani, basi ni nini unahitaji tena zaidi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto, ndiposa unaweza kuona kwamba uokovu inaambiwa ni maisha ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maisha yetu kuna maisha ambayo ama kuna vitu tunavihitaji na vitu vingine tunavyovihitaji, kuna changamoto nyingi sana ya kupingana na kile tunakihitaji. Ukiangalia maandiko anasema katika kitabu kile cha Wakorintho, au tutasoma. Ukiangalia kitabu kile, mtumishi wa Mungu Paulo, ule mlango wa 16, mtumishi wa Mungu anasema Paulo ya kwamba tazama, tutasoma hapo, nataka tuendelee. Paulo anasema hivi ya kwamba naona mbele yangu kuna mlango mpana mkubwa wa mafanikio. Haleluya. Mlango mpana mkubwa wa mafanikio, lakini wako wengi wanaofanya nini? Wanaonipinga. Jina la Bwana libarikiwe. Kunao wanaompinga ili asifike katika ule mlango. Na kwa hivyo kupingwa kwa Paulo hakuoneshi ya kwamba Mungu hayuko na yeye. Wakati mwingine sisi Wakristo tunakuta changamoto kwenye maisha, unaanza hata kuomba, kuanza kumlaani Mungu. Kwa nini Mungu, kama ningekuwa na Mungu ameruhusia nipitie haya? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo ni lazima tu yatakuja kwenye maisha yako ili kuleta changamoto, lakini hiyo haiwezi kuonesha ya kwamba katika changamoto hiyo Mungu hayuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Paulo anasema, tazama mbele yangu kuna mlango mkubwa wa mafanikio. Hebu sikia hiyo maneno, ati naona mbele yangu mlango mkubwa wa mafanikio, lakini jicho la pili anaona kuna wengi wanaonipinga. Bwana Yesu asifiwe. Kila baraka ambayo Mungu amefungua kwenye maisha yako haitakosa upinzani. Hebu ambia neighbor hivyo, kila baraka.
Kila baraka.
Hebu mweleze vizuri, kila baraka Mungu amefungua kwenye maisha haitakosa kupingwa.
Kila baraka Mungu amefungua haitakosa.
Na kule kupingwa ndio kuna kitu kimoja ambacho kinajengeka kwenye maisha ya mtu, kinachoitwa sasa, kinachoitwa kinahitaji kitu kinachoitwa nini? Imani.
Kwenye swala la imani, wakati wowote utakumbana na swala la imani na uanze kuamini ya kwamba mimi nimeshindwa, kushindwa kutatokea kwako. Lakini wacha nikwambie, anza kuona hata kama kuna upinzani, mimi nitashinda. Na wakati mwingi, Bwana Yesu asifiwe, hata wakati umeenda kuomba, pengine unaombea jambo, wakati unaomba unaanza kusikia Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba, hata wakati mwingine unaweza kuwa mmeenda mkaomba katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado ukienda ukiomba, kuna sauti zinaweza kukufuata nyuma. Sauti zinakwambia hata vile mmeomba hakuna kitu, hata vile umeomba hakuna kitu. Ukitaka kuangalia, ukiangalia kitabu cha Nehemia, Nehemia wakati anajenga kuta, haleluya, Biblia inasema kulikuwa na mtu anaitwa Sanbalati, anaitwa Tobia. Hawa watu katika kitabu cha Nehemia ukiona walikuwa ni watu wa ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni watu hawakuwa rahisi kukubali, ni watu ambao walijaza roho ya kumdhoofisha. Sema kudhoofisha. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kudhoofisha inadhoofisha nini? Wanadhoofisha nguvu zao. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome kitabu cha Nehemia. Nehemia tutasoma mlango wa 4 nataka. Oh, haleluya. Ni vizuri tuwe katika kujifundisha neno la Mungu.
Amen.
Na mimi naweza sema wewe ambao unakuja mafundisho umebarikiwa. Haleluya. Umebarikiwa. Soma mstari wa 4 kuanzia 1, mlango wa 4 4, Nehemia 4:1.
Amen. Nehemia 4:1. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu au watamaliza katika siku moja?
Watajifanyizia boma, watatoa dhabihu ama watafanikiwa katika siku moja. Endelea.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
Haleluya.
Amen.
Wacha tuachie hapo mstari, tuseme mstari wa 3 alafu tutaendelea na wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukikumbuka vizuri Jumapili, Steve umeingia, shika hii. Ukikumbuka vizuri Jumapili kuna kitu tulijifundisha kuhusu Esther. Na Esther akasema ya kwamba Bwana yatengue maneno yao. Sijui kama kuna kitu unakumbuka. Haleluya. Bwana yatengue maneno yao. Haya maneno yatengue, yaharibu. Sasa unaona huyu mtu wa Mungu ambaye anaitwa Nehemia, kuna kitu amekuja kuanza kufanya, lakini nimekuambia chochote kwenye maisha ya Mkristo hakiwezi kosa pingamizi. Tuko pamoja? Ni kama hamjanielewa. Nasema chochote ambacho ni cha katika maisha ya Mkristo hakiwezi kosa nini? Pingamizi. Ndugu, hebu songea kwa huyu hivi, tusongee. Ndugu nani Thomas, kuja tuketi hapa mbele. Dada wewe songelea jogolo. Haleluya. Chap chap basi tuokoe muda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yule amekaa nyuma, songea hapa baba, usikae peke yako. Tuko sisi tunataka kukaa pamoja ndio tutiane choto. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Enua sauti tena, Bwana asifiwe. Aha. Sasa naongea kuhusu upinzani katika maisha. Maisha yetu katika misingi tuliyozaliwa ina upinzani. Katika misingi ama kuyashughulikia maeneo ambayo umetoka na madhabahu ambayo umeyakuta. We madhabahu yale ni wewe umezaliwa ndani, umeyakuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimekuambia Paulo anasema kwamba Na naona mlango mkubwa wa mafanikio, mlango wa mafanikio, lakini wako wengi wanaonipinga. Kwa nini wanainuka kupinga? Mara nyingi neno kupinga, Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio kitu kimoja nimekwambia, ukombozi watu wengi hawaelewi. Ukombozi wakisikia kuna ibada deliverance, wao wanatarajia wakija waombewe, waangushwe chini, mapepo zitoke, basi wanasikia kweli walienda kwa deliverance. Lakini no, kile unahitaji kujua ili ujikomboe, unahitaji tu kupata ufahamu. Kuna mambo yanahitaji ufahamu, kuna vita vinahitaji ufahamu. Hakuna askari atakaye kwenda vitani kama hana ujuzi wa vita. Haleluya. Kama utakwenda vitani, basi pokea ujuzi wa vita. Haleluya. Sasa hapa tunaona kitu kimoja. Wakati mwingine kwenye jambo lolote Mungu amelifungua. Sema Mungu amefungua. Kila jambo ambalo Mungu amefungua, iwe ni kazini, iwe ni kwa ndoa, iwe kuna baraka fulani, iwe kuna promotion fulani, cheo chako, iwe kuna nafasi ambayo ile nafasi yako, kaa we uwe umeokoka ama haujaokoka, lazima utakutana na upinzani. Hasa kwa mtu aliyeokoka. Upinzani. Barua yako inaweza kuja mtu akaiweka tu kwa kabati. Haleluya. Ameiweka tu. Hata ukija ukistukia pengine miezi karibu minne mitano, unaulizwa bado hujapata barua? Hapana. Hata mwisho ukienda kwa ofisi unaona, hii barua. Na wakati mwingine hata unaweza mlaumu bosi ukasema bosi ni mbaya. Kumbe kunazo mapepo zimekanyagia zikampatia ule bosi kusahau na ukasaulika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ndiposa ibada unafahamu vita vya kupigana. Ukisoma kitabu kile cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12, hebu nisomee mstari huo mmoja. Inasema kushindana kwetu. Haleluya. Hebu sikiza, tutarudi pale pale kwenye Naamani, hatujatoka pale katika Nehemia, lakini nataka uone kitu kidogo. Umeona Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12, soma dada.
Amen. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Mamlaka, kuna nguvu fulani, falme na mamlaka.
Juu ya wakuu wa giza hili.
Sasa wakuu wa giza ni wale waganga, ni yale madhabahu, wakuu wa giza ambao wanakaa katika maeneo yako na kazi yao ni kukuwatch, kazi yao ni kukumonitor ya kwamba hakuna kitu kizuri kinakufikia. Haleluya. Wakuu wa giza, kila mji kuna mkuu wa giza anatawala, kila eneo kuna mkuu wa giza anatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakuu wa giza kazi yao ndiposa kushindana kwetu sisi. Sasa ukielewa namna hiyo, utaelewa kuhusu kwa nini unahitaji mafundisho, kwa nini unahitaji kupata hekima za Mungu kupitia mafundisho na neno lake. Kwa nini unahitaji kupata ujuzi na mbinu? Kwa sababu unapata kutambua utaweza kuomba ukiwa mtu mwenye imani kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwenye maisha yako hauna ufahamu mkubwa, hata huwezi kuomba maombi ya imani. Lakini ufahamu unakupatia kuomba maombi ya imani. Unasema, Baba, katika jina la Yesu yani unakabiliana na kuyanyamazisha yanayokupinga. Sema kile kinachonipinga. Jamani, hebu ongea kama mtu amekuja kujikomboa. Kile kinachojipinga, chochote kinachonipinga, niko na uwezo, niko na mamlaka ya kukinyamazisha. Ninanyamazisha sauti zote za kuzimu zinazoniataki akili zangu na mawazo yangu katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nafanya ukombozi kwenye mawazo yangu, kwenye akili zangu na kwenye nia yangu katika jina la Yesu. Napokea ukombozi wangu, napokea uhuru wangu. Chapie Bwana makofi mazuri. Hayo makofi si ya Bwana, mchapie Bwana makofi. Tena nitakuomba kwa mara nyingine muongezee Bwana makofi mazuri. Amen. Sasa wakati umeanza kutambua Vitu kama hivyo, yaani upate kushindana. Umemaliza hiyo 12 dada? Eh? Hebu ianze tena haraka uimalize, some yote uimalizie.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Endelea. Juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Sema, ninapoishi katika mwili, vita vyangu ni vya ulimwengu wa kiroho. Na ndiposa umeokoka. Yesu amekuja kutuzaa. Biblia inasema Yesu ametuzaa mara ya pili katika roho. Sasa mara ya kwanza tumezaliwa na baba na mama. Ndiposa ukiangalia Yohana mlango wa 3 hautasoma, kuna mtu alikuwa ameenda kwa Yesu, Nikodemo, akamwambia Bwana, haya uyafanyao lazima Mungu ako pamoja nawe. Yaani pasa nifanye nini nipate kuokoka? Yesu anamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Anasema mimi mtu na madevu yangu mtu mzima nitaingia ndani ya tumbo? Hapana, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Sasa uzaliwe mara ya pili kwa roho kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapookoka, sasa unaingia kwenye ulimwengu mwingine. Na huu ulimwengu huwa unafanya kazi na wachawi na waganga. Hakuna mtu anaweza kabiliana na wachawi na waganga mpaka awe amezaliwa mara ya pili. Na kama utakabiliana nao, lazima uende ukatafute nguvu kwa waganga wengine wa kukusaidia. Sasa inakuwa nguvu za kichawi na za kichawi. Haleluya. Lakini kama kuna nguvu nyingine yoyote, lazima iwe nguvu ya Yesu Kristo. Nasema lazima iwe nguvu ya Yesu Kristo. Nasema lazima iwe nguvu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na Yesu, haijalishi sasa hivi watu wamekuja kwa nyumba yako, unakuta chura amekufa, unakuta paka amekufa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi, kile ambacho unastahili kujali ni kwa sababu vita vyako kunaye anayekupigania, na kile cha muhimu ni wewe kuendelea kuwa na ushirika na Kristo ili upate kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani ni mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Akijua hawa watu wataendelea kwenda mafundisho, wapate hekima, wapate mbinu, wapate ufahamu, watanishinda. Wacha niwaeke tu. Saa nyingine unajipanga hata utakuja ibada kama, lakini unasikia kuchoka, ile kuchoka kwengine ambayo si ya kawaida. Lakini ngoja sasa ibada zikiisha, umechangamka. Kwa nini? Hawakutaka uende. Unasikia siku moja tukifanyia mama mmoja deliverance, kuna mchawi alikuwa anasema huyu ataenda afunguliwe. Na huyo mchawi alichukua siku nzima ya kukaa kwenye kioo akimwangalia. Na huyo mama akajisikia kabisa hata mwili, hata kuinua mkono hivi hawezi. Alikuwa mgonjwa, hata kushuka kitandani hawezi. Na mchawi ilipofika masaa, kuna kitu kilitendeka, hatujui ni Mungu, hatujui ni nini. Akafika akaenda kuoga, akawacha ile kazi alikuwa anafanya. Maana akiwa pale kwa kioo akifanya kitu tayari ana control, ana confuse. Wakati alienda kuoga, aliporudi ameendelea na akakumbuka, acha niangalie mtu kwa kioo. Akija hamuoni. Baadaye aking'ang'ana kutafuta zile zinaitwa CCTV yake. Akijaribu kutafuta CCTV anakuta ashafika kanisani. Alipata nguvu saa ngapi ya kufika kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Si mnakumbuka story hiyo? Na kama mnakumbuka story kama hiyo, basi mafundisho haya yatakuwa ni rahisi sana, utakuwa unayaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa nafundisha kitu ambacho si cha kigeni, unapata mbinu zako. Kila mlango Mungu anaufungua ukose upinzani. Na wakati mwingine sisi tunapongoja nikuje kidogo. Wakati mwingine ninapoongea swala pengine la upinzani, makati nyingine unaweza kuona kama upinzani unatoka tu kwa wachawi. No. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata upinzani mahali popote, hata katika nyumba ya Mungu, hata waimbaji. Mnaweza kuwa hapa mnaimba kwaya, lakini hapo hapo ndani ya kwaya kuna watu wana upinzani. Upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja pastor mmoja kule Nairobi akafunuliwa na Mungu, kwaya ilikuwa kuna watu 30. Akasimama akasema, "Pastor, mimi ni mgeni kwa hii kanisa, lakini kuna kitu kinaendelea kwa hii kanisa na sijui.
Sijui utakionaje. Akasema hawa watu 30 ambao ni watu wanapaswa kabisa waimbe hapa mbele ni watu 7. Lakini mkiona hawa watu 30, nataka nifanye kitu pastor, na sitakwambia ni nini. Akaenda akaketi. Akasema basi naomba msalimiane, mkumbatiane. Sasa inafika mimi na Salome tuko na grudge. Alafu naambiwa tukakumbatiane na Salome. Najaribu kumwepa, lakini pastor amesisitizia kila mmoja lazima akumbatie, hata kama umpendi leo by force. Watu walianguka kwa madhabahu. Walianguka zaidi ya watu 10. Pastor akaulizwa, yo ile kanisa. Unajua Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine mapasta wa kanisa hata kama wakiona shida hawaongei, maana ni watoto wao. Lakini mgeni akija na swala. Walipoanguka yule mgeni akashika microphone. Kwa jina la Yesu, ongea, wewe ni nani? Mimi sisikizaji, mimi sisikizaji. Kila mtu. Wale watu wote 10 na ngapi? Maana walibakishwa watu 7. Wakaambiwa shukeni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ikawa inaimba na watu 7. Na hiyo kanisa ilikuwa na watu zaidi ya 800. Watu 7 tu. Maana walipanda 30, lakini wote walikuwa na matatizo ambao watu wakiwa na matatizo kama hayo wanazuilia uponyaji. Maana madhabahu si ndio wanasimama kwa madhabahu. Wanamwaga nini? Wanaachilia. Hata wakiworship, wanaworship ndio, lakini kuna wingu limewafunika maana hawezi penya. Bwana Yesu asifiwe. Yule pastor akafanya mambo ya ajabu siku hiyo kwa church. Sasa ni nini hii nafundisha? Yaani nakufundisha upate kuelewa maisha ya kiroho na vile unastahili. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nilikuwa nafundisha nikasema ukiwa na matatizo na kuja nyumbani mwa Mungu, kanisa iko hapa, lia ubingirike uende mpaka kule. Hii kanisa huwa tunaondoa vitu, tunabingirika tu peke yako, unajideliver peke yako, unaenda mpaka kwa mlango unagonga da, unarudi tena mpaka hapa. Ukiamka utakuwa umefunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa wewe unakufaga kijeshi. Unakufa kijeshi. Huku ndani ni magunia ya matatizo umeyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba matatizo ya magunia. Sasa ngoja nikwambie kitu. Hapa Nehemia, sikia maneno haya. Mlango wa 4, tuko pale.
Amen.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukijenga ukuta, akaghadhabika. Umeelewa neno kughadhabika? Akasikia vibaya. Kuna watu wakisikia unafanikiwa wanasikia vibaya. Na ndipo sasa nilikuwa nakwambia wakati mwingine sisi tunafikiriaga ni wachawi wanaosikia vibaya, hata ni watu wako karibu na wewe. Kwa nini Thomas anapata hiyo nafasi? Kwa nini? Na hata ukipata usipopata hainidhuru, lakini vibaya. Hutaki kuona mtu akisonga hatua, unataka mkae pale pale, mnataka muwe kwa kiwango kile kile. Na kanisa kama halitapata watu ambao watashuhudia miujiza na hatua kwenye maisha yao, ile kanisa limekufa. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima litembelee, kuna watu wa Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima litembelee, kuna wamama waliombewa wakapata mapacha, kuna wengine waliolewa promotions zikapatikana, kuna wengine waliombewa wakapata makazi, wakapata biashara, kuna wengine waliombewa wakajenga, kuna watu waliombewa wakanunua gari. Sasa hayo si ndio maisha mazuri ndani ya Kristo? Na hizo ndio baraka zinatia watu moyo. Lakini unasikia wakaghadhabika. Nini wanaghadhabika? Wanaghadhabika, wana uchungu. Kwa nini wanajenga? Ndiposa wacha nikwambie mpendwa, hebu nisikize. Leo nilipokuwa kwenye maombi, Mungu alikuwa ananifundisha kitu cha tofauti sana. Hata nilikuwa ndio nimeandaa nihubiri, lakini naona kama Mungu ashapeleka kando. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa ananifundisha kuhusu kufanya dedication kwa kila kitu chako. Tuko pamoja? Dedication ni kuweka wakifu. Kazi yako, biashara yako, nyumba yako, watoto wako, wewe mwenyewe maisha yako. Unaona? Lakini sasa hii dedication, nikawa naona kitabu chengine nilikuwa nakisoma. Katika hichi kitabu kikao kinaniambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mchawi alikuwa katika kijiji hicho, na huyu mchawi alikuwa anawatesa watu. Lakini kama kwa mfano sasa hapa sisi tunaishi eneo linaitwa Sikujua, lakini sisi tumefurahia tu, waenda naenda Sikujua na Sikujua, lakini kuna madhabahu ambayo ilianzisha Sikujua. Unaona? Sasa wakati kanisa liliomba katika hiyo eneo, wakagundua kuna madhabahu fulani, wakagundua kuna mzee mmoja ambaye ni mchawi, kila wakati huwaita watu wote wa Sikujua, kila wakati wa mwezi fulani anakuja anachinja ng'ombe tatu na anachukua chakula michele, watu wote wanafanya nini? Wanakula. Lakini watu wanafurahia, wanasema huyu mzee ana moyo msafi. Hawakujua mzee amejenga madhabahu, na ile madhabahu yake inamwambia lisha watu kiasi kama hichi ili madhabahu ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja wakiomba, Mungu akawatokea akamwambia, hamwezi kuteka mji huno kwa sababu huno mji umeshikwa na mtu mmoja na ameteka akili zote za watu, na ili muweze kuwashinda ama kushinda mji huu, hii madhabahu yenu ya kanisani lazima mtoe sadaka ambayo itashinda sadaka natoa. Mungu akaachilia ufunuo. Watu wa hiyo kanisa yani walitoa sadaka ambayo haijawahi tolewa. Na kanisa hilo madhabahu ikamwagiwa mafuta, ikawekwa wakifu, sadaka ikatolewa, watu wakaja. Baada ya muda watu walianza kufunguliwa akili, kanisa likaanza kufurika watu, kanisa eneo, watu wakaanza kununua magari, watu wakaanza kununua hizo ploti za hapo zilikuwa zimefungwa, watu wakaanza kununua. Karibu washirika wa eneo hilo wa hiyo kanisa karibu wote hizo ploti zilizowazunguka walinunua wao. Lakini baada ya nini? Baada ya kuwa na ufunuo. Ndiposa nataka kuambia mafundisho kama hii, unaweza kuwa unateseka tu na hujui nini, lakini kile unapoendelea kupata neno la Mungu na kupata ufahamu, Mungu atafika wakati umemuelewa, ataanza kuzungumza na wewe. Atakwambia tu sasa ile kitu inakutesa unadili nayo ABCD, unakwenda nayo kwa jinsi hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndiposa kama unakumbuka Sunday nilihubiri ile ibada ya kwanza kuhusu ufunuo, nikasema yule mtu alimwalika Yesu hakuwa na ufunuo, lakini yule mama alikuja na Mariamu ya gharama, alipata ufunuo. Na hata kama na unasikia hata alipomwaga maandiko anasema watu wakachukizwa. Kwa nini wanachukizwa? Si wangefurahia, lakini walichukizwa. Kwa nini wanasikia vibaya? Mpaka Yesu maandiko anasema mbona mnamtaabisha huyu mama? Yaani mioyo yao iliumia. Kuna watu hata ukibarikiwa mioyo yao inaumia. Kuna watu, na wewe wacha nikwambie leo, wacha nikutoe katika utokuwa na ufahamu. Kuna watu wakiona unabarikiwa wanaumia, hata wengine si wachawi. Wengine mtakuwa nao hata nyumbani, kwenye ploti, kwenye Bwana Yesu asifiwe, hata watu wa jamii. Unasikia tu watoto wanaambiwa, hey, wajua mtoto wa mama yenu mdogo amepata visa anaenda nchi gani? Wale watoto wengine mama zao pia wanaumia, kani ni yeye peke yake, kani ni yeye peke yake, tuone hata mamake kama ataenjoy ama babake, kama tuone kama wazazi wake watafurahia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja aliteseka namna hiyo, alikuwa akipata visa, siku ameenda kakata nauli ya ndege, anaamka asubuhi anaumwa na kichwa, anaona dimudimu, hawezi kuinuka kwenda airport. Saa ile ndege yake imepaa ndio dimudimu inaisha. Akifika safari ya kwenda Umarekani mara 5, mpaka alikwenda akaambia mchungaji, akaambiwa toa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Toa nini? Sadaka. Akatolewa sadaka, akaombewa. Na kuambia siku ya safari walijaribu, alipanda ndege na akaenda. Kuna vitu ni vya kiroho. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukiwa hautakuwa sharp na katika mambo ya ufahamu, hata katika mambo, kila jambo unalolipata, wacha nikwambie kanisa, kila jambo unalolipata, kama ni mtu mwenye ufahamu wa mambo ya kiroho, liwekee sadaka, litakutetea. Kazi ya sadaka ni Kutetea leo jua hiyo. Eh? Kani unaona hapa Mungu anamwambiaje? Hebu ngoja turudi pale kidogo. Napelekwa hivi na hivi, lakini hebu nivumilieni. Tutarudi tu katika kitabu hichi cha Nehemia, lakini kuna kitu cha muhimu. Kuna kitu cha muhimu nataka tukione katika Joshua 24. Joshua 24. Kuna kitu nikikiacha sitakusaidia. Joshua 24, tuko hapo. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa pili na watatu. Joshua 24, 2 and 3. Nasoma kwa ajili ya wakati, naona dada, au kama umepata tuendelee.
Amen. 24 mlango wa pili.
2, mstari wa pili na tatu,
Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto.
Ndio. Baba zenu zamani walikaa ng'ambo ya mto.
Maana Tera baba yake Ibrahimu,
Maana Tera baba yake Ibrahimu.
naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka.
Sikia. Sasa nisikie kitu kimoja. Hapa Mungu anaongea vizuri. Tera baba ya Ibrahimu na baba yake walikuwa wanaabudu miungu kando ya mto. Sasa Mungu ana jambo anataka kulifanya kwa Abrahamu, anamwambia toka katika miungu ya baba yako Tera, nenda mpaka nchi nami nitakufanya. Oh, haleluya. Neno nitakufanya ni ahadi. Kila mtu aliyeokoka kuna ahadi za Mungu kubarikiwa, kuponywa, kuinuliwa, kupanda viwango. Haleluya. Sasa Abrahamu anatolewa kwa nyumba ya baba yake Tera, Mungu amemtenga. Haleluya. Lakini ukisoma mlango huo ni wangapi? Kwa hiyo ni Joshua. Lakini ukienda mlango wa 12, Abrahamu anaambiwa basi toka katika nyumba ya baba yako nami nitakubariki, nitakufanya taifa kubwa. 12 chap chap ndani. 12 Genesis 12. Sikia vile inasema. Sikia. Bwana akamwambia Abrahamu, toka katika nyumba ya baba yako.
Amen. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Toka katika nchi yako. Namba 2, jamaa zako. Namba 3, toka kwa nyumba ya baba yako mpaka nchi nitakayokuonesha. Endelea.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Sasa hiyo ni promise, hiyo ni ahadi. Nitakufanya, nitakubariki, nitakuinua, nitatenda mambo makuu kwa uweza. Haleluya. Mungu nitakubariki, nitakufanya. Soma hapo, ulikuwa umefika ngapi?
2.
Soma mbili, sikia.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Na kukubariki na kulikuza jina lako, na wewe nitakufanya uwe baraka, nami nitabariki kila mtu anayekubariki, na yeye anayekulaani nitamlaani.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani.
Hizo ni promise God anampatia Abraham. Haleluya. Mungu anapatia nani? Haleluya. Tuko ndani ya hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma 13, ukisoma mlango wa 13, ukisoma mlango wa 14, ukisoma mlango wa 15, sikia masikitiko ya Abraham kuanzia 1. Sikia 15:1. Sikia Abraham vile anaanza kulaumu Mungu. Hebu sikiza.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu
Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu.
katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Endelea. Endelea dada. Hiyo ni 15:1.
Ndiyo.
Endelea.
2. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini?
Sikia.
Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski.
Hapo kuna kitu sijui katika mstari wa pili unaona. Hii mstari wa pili kuna kitu Abrahamu akasema, e Bwana, utanipatia nini? Ukisikia mtu anasema utanipatia nini, na mara ya kwanza alimwamini Bwana, ameanza kuingia kwenye confusion ya kiimani. Ni kwa maneno mengine, tangu Bwana ulipoongea umekuwa ukinitia moyo, lakini utanipa nini? Ni kama kila siku nakuja kanisani, Bwana nakutia moyo, naona dada umeanza hii kidogo kibanda ndogo, mimi naona supermarket, ninaona kampuni kubwa, naona wewe ndio una kampuni ya kwanza Voi. Haleluya! Lakini unacheki hiyo mambo na hizo ahadi Mungu Anaongea mimi nazo wapi kwa wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapi kwa wapi? Hizo ahadi. Ibrahimu anaamka anasema, je, Bwana, namba 2, sikia.
Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini?
E Bwana Mungu, utanipatia nini?
Nami naenda zangu hali sina mtoto,
Nami naona siku zimeisha, naenda na sina mtoto.
na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri.
Atakaye nimiliki naona ni Eliezeri Mdameski.
Abrahamu akasema,
Atakaye nimiliki ni nani?
Eliezeri Mdameski.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliezeri Mdameski. Maana Abrahamu anasema mstari wa 3, mimi sijapata mtoto.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Hujanipatia uzao. Ili mambo ambayo Biblia inasema kinachongojewa kikikawia moyo hufa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafikiria watu wamekaa kanisani na mwisho anatoka anaenda nje, maana ameketi chachi, anasikia hapa kanisani kuna mabibi wazuri, kuna mabwana wazuri, mpaka mwisho unasema wacha tu, anakutana tu na ndugu wake wa bodaboda hapo nje na bangi zake, anasema yule anamwambia mimi nitakuweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kuna dada mmoja, yani namsikitikia sana. Nilimwona alikuwa anasoma shule moja hapa nzuri inaitwa Mari. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu kwa kweli amembariki. Lakini yule dada, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja sisi tulikuwa tumebarikiwa na kapikipiki ka bodaboda. Huyo ndugu alikuja akachukua bodaboda. Siku moja akaja akatuambia bibi yangu, namuuliza bibi yako ni upi? Akaniambia, tukashangaa. Siku nzima tulimaliza wiki 3 mimi na mke wangu tunashangaa bado. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana ilikuwa ni kali. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Wanakaa wanakosa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Abrahamu naye amefika mahali, lakini kuna majibu ya Abrahamu. Anasema angalia, Mungu anajaribu kumbembeleza hata mpaka anamtoa nje. Anamwambia hesabu nyota basi uone, hiyo ndio uzao wako, hiyo ndio iko kwenye mind yangu mimi God, ile ninakuwazia, maana najua mawazo ninakuwazia. Hiyo ni 3. Chap chap kidogo Diana, muda hatunao.
Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Neno la Bwana likamjia, huyu hata kurithi. Endelea.
Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu.
Akamleta nje akasema, tazama mbinguni, zihesabu hizo nyota, ukiweza ndivyo uzazi wako utakavyokuwa.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako.
Endelea.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia haki. Yaani wacha nikwambie, Abrahamu alikuwa mtu, yani tunasema ni mtu ambaye alikuwa na ujinga wa imani. Kila kitu Mungu anaongea nami, na hiyo ndio ile ujinga mzuri kwa Mungu. Kama huwezi trust God hata katika hali kama haikai mzuri, hata inaonekana kama imebaki sekunde, lakini bado unastahili kumtrust God. Hata kama, maana mimi nataka nikwambie, kama utamwamini Mungu utaamini nani? Hata kama imebakia dakika moja, bado Bwana anaweza fanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bado Bwana anaweza tenda jambo. Naweza kosa kuamini wanadamu, lakini Jehova najua hachelewi. Najua wakati wake ndio wakati ulio sawa na muda wake ndio muda ulio sawa. Inaweza kuwa Bwana anachelewesha kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kuwa anafanya jambo lakini unakosa kujua Mungu anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, hey, mimi nimeona Mungu. Mungu akamwambia Abrahamu. Sasa Abrahamu anaendelea, endelea dada. Sikia, yaani nataka uweze kuona maongezi ya Abrahamu na Mungu yanaenda wapi.
Maana hiyo tuko wako kwenye discussion Abraham na Mungu. Endelea dada, chapchapu, muda tuna.
6.
Mstari wa 6 ndio.
Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Endelea.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru
Kisha akamwambia, mimi ni Mungu niliyekuleta kutoka Uri wa Wakaldayo.
wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi.
Endelea. Nikupe ino nchi.
Akasema, Ee Bwana Mungu.
Akasema, sikia sasa. Sasa ngoja, Mungu ameongea sasa, ni Abrahamu akasema. Abrahamu akasema,
Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Bwana Mungu, nipateje kujua nitarithi ino nchi ambao umenileta?
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3
Akamwambia, nipatie ndama miaka 3 na nikawa nikiangalia na mbuzi mke wa miaka 3.
na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa.
Ndio
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili.
tosha, akawapatia hao. Kuna kitu ambacho kulikuwa nimekuja kugundua. Jina la Bwana libarikiwe. Kila ahadi ya Mungu, kila ahadi ya Mungu kuna master key lazima uwe nayo. Usipokuwa na key, ile ahadi itakaa pale kwenye anga yako. Lakini ahadi yenyewe inaongea, huyu ni mbarikiwa, huyu ni mwinuliwa, huyu ni mmoja wa mabilionea, huyu ni mmoja. Lakini unaishi hata asubuhi hujui utakunywa nini. Lakini mbingu inaongea tofauti na ile maisha unaishi. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Mbingu inaongea tofauti na ile maisha unaishi. Sijui kama unanielewa. Mbingu inaongea tofauti na ile maisha unaishi. Maisha unaishi na mbingu inavyoongea ni vitu viwili different. Abrahamu akauliza, sasa Bwana, okay, wewe ndio umenileta kutoka Uri wa Kaldayo, wewe ndio umenifanyia ABCD, nipateje kujua? Mungu, nipateje? Nataka nijue kama ni kweli. Mungu akamwambia, okay, umefika. Sasa ili ujue, nipatie. Nani anaomba? Nani anaomba jamani? Nani anaomba? Mungu, nipatie ndama, nipatie mbuzi, nipatie hii, nipatie hivi. Na maandiko yanasema Abrahamu akawapatia vyote. Mungu akamletea usingizi, akalala, akapokea ufunuo, akaambiwa katika nchi hii uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Oh! Mungu akaanza kufunua Abrahamu. Kutoka hapo neema ikaongezewa. Ukisoma mlango wa 16, 17, 18, hiyo hatutasoma. Yaani ni vitu Abrahamu anatembea ndani ya ushindi, ambayo kitu ilikuwa imesimamishwa. Kwa nini? Nikauliza, kwa nini Mungu uliitisha? Nikajua Abrahamu alipotoka kwa madhabahu ya baba yake hakuibomoa. Hakukuwa na sadaka ambayo haingeweza kushindana na madhabahu ya baba, ijapokuwa nimemwita ni mwenye haki, lakini bado kuna madhabahu iko na sauti juu yake. Ndiposa tumesoma pale katika Waefeso 6 ya kwamba maana kushindana kwetu si katika Waefeso 6:12 ilikuwa inasema nini? Kuna kitu pale imeongea. Hebu sikiza vile ilisema.
Waefeso 6:12.
Sikia.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya.
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Tosha. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Sadaka, nisikize, sadaka inasimama kwenye ulimwengu wa roho. Unapotoa sadaka unavaa vazi la ulimwengu wa kiroho. Mganga akitaka kukuwini lazima atoe sadaka. Unajua leo walitoa sadaka leo. Ukimuuliza Kalela atakwambia walileta sadaka hapo kwa mlango. Walileta nyama aina tatu, maini kilo 2 nzuri kweli kweli, nyama steak kilo 2 mpya kabisa, matumbo kilo 2, wakazipanga hapo. Haleluya. Na sasa tuliwapigia, nikamwambia Kalela awasaidie kuwaekea zile handbills. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka jamani? Sunday tulisema wawekewe nini? Handbills. Sasa walikuja wakachukua bana, lakini wakaenda nayo ikaleta shida. Sasa leo matumbo haya, ndipo niliwaambia Friday tuje tufanye nini?
Nilisema Ijumaa tuje tufanye nini? Mbona ni watatu wanaongea? Tulisema Ijumaa tuje kufanya nini? Kuomba. Ijumaa njoni tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ile nyingine tunataka tuwe na maombi sasa ya mtaratara. Nitakuelezea vile tutaenda. Tuko pamoja? Si kwamba wanaweza, lakini wanajaribu. Hawezi kubali tu kirahisi rahisi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuachie hapo usiku wa leo. Bwana asifiwe. Haleluya.